Nataka tukafundishane ama tukaambiane, neno linasema kwamba wilderness mentality. Wilderness mentality. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba unaweza kuwa umeokoka lakini unaishi kizamani ama unaishi uzamani. Uzamani nini? Namaanisha kwamba licha kwamba umeokoka lakini matendo ya kale ndio unatembea nayo. Ama umeokoka lakini yale mambo ambayo ulikuwa nayo zamani kabla umjue Mungu bado uko nayo. Na ndio maana wakati mwingine unaona mtu ameokoka lakini ananungunika. Wilderness mentality. Ama sauti ama tabia za mtu aliye jangwani ama tabia ya mtu aliye nyikani. Amen. Historia ya wana wa Israeli inasema kwamba Mungu alipowatoa Misri, alipowatoa katika mikono ya Farao, katika mateso ya Farao, walitembea na Mungu, wakatembea na Mungu, wakatembea na Mungu vizuri. Lakini walifika mahali wakaanza kunungunika. Wakaanza kukumbuka mambo ya kale. Kwa Wakristo wa sasa namaanisha nini? Umeokoka lakini unakumbuka afadhali wakati ule nilikuwa sijaokoka, nilikuwa ninafanya hivi na vile. Wana wa Israeli licha kwamba walitembea na Mungu, lakini wakaanza kukumbuka. Walisahau yale machozi walikuwa wanalia, wakasahau ule uzuri ambao Mungu alikuwa amewafanyia kuwatoa katika hali ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Hesabu, Numbers chapter number 14. Nitaanza mstari wa kwanza ndio nitaeleweka vizuri. Mkutano wote ukapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Mungu, wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia nani? Wakamnung'unikia Musa. Wana wa Israeli walipitia mateso katika mikono ya Misri ama katika mikono ya Farao. Walipitia maisha magumu, wakapitia changamoto. Lakini zaidi ya hayo yote Mungu hakuwaacha. Ikafika wakati Mungu akasema kwamba nimesikia kilio cha watu wangu. Nimesikia kilio cha watu wangu. Imetosha sasa. Ninaenda kuwakomboa katika nani? Katika mikono ya Wamisri. Katika mateso ya Wamisri. Sasa wakati umefika, ninasema na watu wangu, ninanena na Musa. Sasa Musa, ninakutuma ukawakomboe watu wangu katika mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. So wana wa Israeli wakaanza kutembea na Mungu. Wakatembea na Mungu wakiona uzuri wa Mungu, wakiona matendo makuu ya Mungu, kama vile tumeokoka, kama vile tunavyotembea na Mungu. Lakini walifika mahali wakaanza kuangalia hali. Kama vile wewe unakaa unaanza kuangalia, unakumbuka yale mateso ya kitambo. Badala utumie yale mateso kama ngazi yako ya kuinuka, unaanza kutamani hata mambo ya kale. Afadhali wakati ule nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nina enjoy maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka mambo ya kitambo. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakaanza kumnung'unikia Mungu. Wakaendelea kumnung'unikia Mungu. Wakamkasirikia Mungu na kumnung'unikia Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mara nyingi tumeokoka lakini tunakumbuka maisha ya kale. Na wakati unapokumbuka zamani yako, hapo ndipo unamuudhi Mungu. Kwa sababu badala ya kumpatia Mungu utukufu, wewe unatamani ungekuwa unaishi maisha yale. Wana wa Israeli wakakumbuka Hawakukumbuka yale machozi walikuwa wanalia wakamtukuza Mungu, lakini walianza kukumbuka vitunguu saumu, wakaanza kukumbuka watermelon, wanakumbuka fruits. Wanasema tulipokuwa Misri tulikuwa tunakula hivi. Sasa wewe Musa, ni Biblia inasema, sasa wewe Musa umetuleta hapa tuje tukufia jangwani. Badala waangalie ule uzuri ambao Mungu amewatendea, yale matendo makuu Mungu amewafanyia, kwa sababu wamepitia mateso, wameteswa, wamekuwa slaves kwa miaka mingi. Sasa Mungu amesema kwamba nimesikia kilio cha nani? Nimesikia kilio cha watu wangu. Sasa ninaenda kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unakaribia baraka zako. Wakati mwingine sasa inafika wakati Mungu anataka kukuinua, Mungu anataka kukubariki, alafu baraka zako unazifanya nini? Unaziondoa ama unaziabort. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa ukimtegemea Mungu, umekuwa ukimtegemea Mungu, lakini ukafika mahali ukachoka, ukaanza kukumbuka, badala ya kumtukuza Mungu ukaanza kukumbuka mambo ya kale, ukaanza kukumbuka uchafu ule wa kitambo ama matendo ya zamani. Unasema kwamba nikiwa sijaokoka nilikuwa sipitii mateso kama haya. Unamkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nisingelikuwa nimeokoka, lakini ni venye tu nimeokoka. Lakini nilipookoka naona mateso yamezidi. Mimi nimeomba sana, lakini sijaona majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamkufuru Mungu kwa sababu unaanza kukumbuka Misri. Na Biblia inatuambia kwamba Misri hakuna msaada. Kwa sababu kungekuwa msaada wana wa Israeli wangekaa pale. Lakini Mungu aliona kilio chao, akasema imefanya nini? Imetosha. So tumeokoka lakini bado tuko na mentality ya kitambo. Na ndio maana unaona kuna vazi. Nataka unielewe vizuri, usinikote vibaya. Kuna vazi tumelivaa. Lakini hii vazi tulilolivaa ni lile vazi tulikuwa nalo kule duniani tukiwa bado hatujamjua Mungu. Namaanisha nini? Kuna mambo fulani ama kuna matendo fulani tunatembea kwayo ambayo tulipokuwa tujaokoka bado tulikuwa tunatembea nayo. So hakuna tofauti, bado tunakumbuka uzamani, tunasema wazee hukumbuka. Biblia inasema kwamba wakati unapookoka umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Haufai tena kuanza kukumbuka matendo ya kale. Haufai uanze kukumbuka tena uzamani. Haufai kuanza kumnungunikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia nyingine, wilderness mentality ninamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yani licha kwamba umeokoka ama licha kwamba uko umefika katika the promised land, umefika kimwili, lakini matendo yako, yani umeokoka, tuko pamoja hapa, tumeokoka, lakini mawazo yako, akili yako, matendo yako yako Misri. Lakini hapa kimwili umeokoka, lakini unachowaza, matendo yako, mambo yako yako Misri. Hiyo ndio mentality ya mtu aliye jangwani ama mtu aliye nyikani. Umeokoka, unaonekana, tunakuona, unaniona, lakini ninayoyafanya ni ya mtu aliyeko Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba katika Deuteronomy chapter number 1 verse number 6, safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni ya siku 11, lakini ikawachukua miaka 40. Kumbe unaweza kuwa umeokoka na unaomba, lakini ukawa unazunguka katika mzunguko ule ule. Unaishi katika manunguniko, umeishi ukilaumu watu, umeishi ukitafuta sababu. Haubarikiwi. Kwa sababu gani? Uko pale pale. Tunaona wewe unajua kabisa umeokoka, lakini uko katika ile mzunguko. Hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Bado mawazo yako yani vile ulivyotoka pale uko vile vile. Tofauti tu ni kwa sababu unasema Bwana Yesu asifiwe na ulimkiri Yesu. Lakini mentality yako yote bado iko wapi? Iko kule. Na ndio maana unaona tunaishi maisha yale yale, hakuna improvement. Wakati Mungu ama Kristo alipokuokoa, alikuokoa akijua kwamba huyu ni mtumishi wangu. Biblia inasema katika Yeremia kwamba Mungu alikujua ungali tumboni mwa mama yako. Kabla misingi ya ulimwengu Mungu alikufahamu. Alijua kwamba kuna siku utakuwa mtu wa maana. Hivyo ndivyo Mungu anapokutazama anakuona.
Lakini licha kwamba umeokoka na unamtumikia Mungu, lakini mawazo yako bado ni ya kale. Sasa lazima tukatoke katika ule ukale, tukaje katika upya ambayo sasa ni Yesu Kristo ametukomboa. Sasa tunaishi katika utakatifu, lakini pia mawazo yetu yakatoke katika ile mentality tulikuwa nayo ya kizamani. Tutoke sasa katika ukale, tuache matendo ya kale, tuache mambo ya zamani. Sasa tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Tunasahau mambo ya zamani, tunatoka katika manunguniko, mambo ambayo tusingeyataja. Mambo Biblia inasema kwamba mambo ya aibu sasa tusitajwe nayo tena, maana tumefanya nini? Tumekombolewa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Deuteronomy chapter number 1. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari ule wa 6. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mungu amekuangalia akaona mateso yako imefika mwisho. Sasa Mungu anataka afanye nini? Anataka akutetee. Sasa geukeni. Anasema katika mstari wa 7 kwamba geukeni mkashike safari yenu mwende nchi ya mlima Seiri. Sasa tuanze kumtumikia Mungu katika roho na kweli, maana tumekombolewa kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa tuache matendo ya kale. Sasa tuache kuangalia visababu, tuache kunungunikia watu, tuache kubeba watu, tuache kuona mwingine ni mbaya na mwingine ni mzuri. Sasa tutembee katika roho, tukijua tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu. Sasa hatuko Misri, maana Mungu anasema kwa nimesikia kilio cha watu wangu, nimekusikia vile umekuwa ukinungunika. Sasa toka hapo, nataka nikupeleke mahali ambapo mimi Mungu nimekusudia. Mungu anataka akufikishe mahali umekuwa ukiomba. Lakini Mungu atakufikishaje na bado unaishi katika maisha ya kunungunika? Unaishi kuangalia fulani ni mbaya, unaishi kuangalia fulani ni mchawi ananiroga, fulani hatumiwi na Mungu, fulani yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ametukomboa katika mambo ya kale. Hatuko katika mikono ya Farao, hatuko katika vifungo vya Wamisri. Sasa tuko huru. Tuache manunguniko ili tukafike kwa yale ambayo Mungu amekusudia. Mara nyingi unaweza soma Biblia ukaona kuna ahadi nyingi sana Mungu amekuahidi, lakini zile ahadi zikawa ni ndoto katika maisha yako. Na Mungu yuko bado hajabadilika. Yeye ni yeye jana yule, jana leo na hata milele. Bado Mungu hajabadilika. Lakini unaomba haupati kwa sababu umeishi katika kulalamika. Umeishi katika hali ya kutoridhika. Hebu tuendelee kusoma, nisije nikawa ninanena maneno yangu. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya mlima wa Amori na mahali pote palipo karibu hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani ya nchi ya Wakanaani na Walebanoni, mpaka mto huko mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimeweka nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia sasa, inukeni, huko mbele kuna Waamori, kuna watu wenye nguvu, lakini mimi nimewashika na mkono wangu wenye nguvu. Sasa ninawaelekeza, sasa ninawaambia sasa muende, kwa sababu nimesikia kilio chenu. Mungu yuko tayari kukuinua, Mungu yuko tayari kukupeleka mbele, lakini Mungu anataka pia uchukue hatua, uache matendo yako ya kale, mambo ya zamani yasikuzuie baraka zako. Matendo ya kale yasizuie baraka zako. Sasa yaache, maana umekuwa kiumbe kipya. Anza safari sasa ya kutembea na Mungu. Wakati tutakapojifunza kutembea na Mungu, hapo ndipo tunaona ahadi za Mungu zinatimia katika maisha yetu, ama katika maisha ya Mkristo. Ahadi hizi ni vigumu kutimia kama utaishi katika ukale, Kama utaishi katika mawazo ya kale, kama utaishi kama vile ulikuwa unaishi Misri. Lakini utakapobadilisha mentality yako ya kujua kwamba mimi sasa nimeokoka, sasa mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu, sasa mimi sitembei mimi tena, si mimi tena niishie, lakini ni Kristo ndani yangu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo utaona baraka za Bwana. Hapo ndipo utaona ahadi za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika mstari wa 8 kwamba angalieni, angalieni, nimeweka nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba atawapa uzao wa baba yao. Nami kati ule niliwaambia nikasema, verse 9, nami na wakati ule niliwaambia nikisema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Verse number 11. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara 1000 kuliko mlivyo, na kuwakaribia alivyowaahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema nini? Licha kwamba wewe unajiona mdogo, licha kwamba unajiona peke yako, lakini wakati unapotambua kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako na ulikombolewa kwa damu ya thamani, sasa unatoka katika ukale na unatembea sasa katika Kristo, unatembea katika upya. Mentality ya kitambo, mawazo ya kitambo yanaondoka. Sasa hata kama ulikuwa mnyonge, unajihisi kuna nguvu. Kama ulikuwa unajiona mko wachache, sasa Mungu anasema kwamba nimewafanya wengi. Kuna watu mbele yako umewaona kama vizuizi. Wala Waisraeli walipowaona Waamori waliingiwa na hofu, wakasema inakuwaje? Lakini Mungu akasema kwamba licha kwamba mnajiona wachache, nitawafanya nini? Nitawafanya wengi. Amen. Na ndio maana unaona hata leo historia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano. Mungu huwa anawatetea wana wa Israeli. Anatetea taifa la Israeli kwa sababu gani? Kwa sababu ya agano ambalo Mungu alinena nao. Agano ambalo Mungu aliwaahidi kwamba nchi hii niliyowaahidi baba zenu lazima mtafanya nini? Mtaifikia ama mtaikalia. Na hakuna yeyote atakaye kuyumbisha. Lakini lazima usimame katika msimamo mmoja kwamba hautakuwa mtu wa kulalamika. Watu wengi tumeokoka lakini tunaishi katika manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeokoka lakini bado mambo ya zamani uko nayo. Hauishi kulaumu watu, hauishi kusema yule yuko vile. Utabarikiwa vipi? Biblia inasema kwamba lazima pia umpende adui. Hata yule ambaye unasema nikimwona nasikia kichefuchefu. Sasa unaambiwa umpende. Utapendaje mtu ambaye ukimwona unasikia kinyongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema umpende. Hiyo ndio inakudhibitisha kwamba kweli umetoka Misri na tabia za zamani zimeondoka. Wewe umeokoka lakini mambo ya kale yamejaa. Matusi ndio yamejaa katika kinywa chako. Wewe hauna tofauti na mtu aliye hajaokoka. Mambo ya kale ambayo ulikuwa unayafanya kabla hujaokoka, hata sasa ndio unayafanya. Kweli unasema umeokoka lakini bado. Na ndio maana tulifundishwa kwamba umeokoka lakini unahitaji ukombozi. Unahitaji ukombozi kwa sababu gani? Umeokoka, tunakuona umeokoka, lakini bado Misri haijakutoka. Bado mawazo yako na akili yako na matendo yako bado yako Misri. Mwili ndio tunaona uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukombolewe nafsi. Ukombolewe mawazo, ukombolewe vile unavyowaza. Uache sasa kuacha mambo ya kale. Sasa unatembea katika upya. Hapo ndipo utaona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Deuteronomy hiyo hiyo bado nasoma chapter number 1 verse number 2. Chapter 1 verse 2 inasema kwamba ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana na kuwaamuru.
Alipokwisha kumpiga Sihoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongelea verse 2. Ni mwendo wa siku 11. Ni safari ya siku 11. Lakini haikuchukua siku 40 ama siku 11. Ilichukua miaka 40. Kumbe unaweza kuwa umeokoka lakini ukaishi katika circle ile ile. Kwa sababu gani? Uko katika ukale. Uko katika uzamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neno Bwana Yesu asifiwe liko katika kinywa chako limejaa, lakini ni tofauti na vile tunavyokutazama ama unavyomtazama. Lazima tubadilike. Sasa lazima tutoke katika ukale, tutembee katika upya. Licha kwamba neema ipo, licha kwamba Kristo amekufa msalabani kwa ajili yangu na yako, lakini pia lazima tubadilike ili tukaone baraka za Mungu. Tukatoke sasa katika manunguniko. Mkristo aliyeokoka na kujazwa na Roho hana masengenyo. Masengenyo ni ya watu wa kale ambao hawajamjua Mungu. Masengenyo ni ya watu wale wako pale nje. Lakini umeokoka na unanena kwa ndimi, lakini wewe ndio kiongozi wa masengenyo. Lazima uache ili umuone Mungu. Lazima huo ukale uondoke, umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nimesikia amen nguvu ya nguvu sana. Amen. Lazima hata yale mambo ambayo sisi hatuyajui uyaache, utembee katika upya. Kwa sababu zamani zile Mungu alijifanya kuwa haoni, lakini sasa hata hakuna ile ambayo unaficha. Utamficha mchungaji na wale ambao wako karibu na wewe, lakini Mungu huwezi mficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutoke katika ukale, tutembee katika upya. Tutoke sasa katika manunguniko. Maana tunaambiwa kwamba licha ya kwamba safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni ya siku 11, lakini ikawagharimu miaka 40. Na wale wote walionungunika hawakufika. Wakati unapomnungunikia Mungu, wakati unapolalamikia watumishi wa Mungu, wakati unapofanya vikao na kusengenya watu wa Mungu, my friend, utaomba Mungu sana. Utalia sana. Kama kinywa chako kinaimba watumishi wa Mungu usiku na mchana, pastor yule yuko hivi, yule anajifanya mtumishi wa Mungu, yule anajifanya naomba sana, na kuhurumia, hakuna mahali unaenda. Utazunguka pale pale mpaka siku ile ambapo macho yako yatafunguka. And by the way, sio wewe uliyomuita, ni Mungu alimuita. Kwa nini unanungunika? Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kunungunika, muombee, kwa sababu Mungu amemuita na amemuona anatosha katika kiwango kile. Muombee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa tumeokoka lakini hakuna tofauti. Hakuna tofauti ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Lazima tofauti ikaonekane. Tunapotembea wawili, lazima Yesu aonekane ndani yako. Lazima asiyemjua Mungu aonekane. Ah, yule ni wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuacha ukale ni kuacha dhambi. Kuacha ukale ni kuacha mambo ya zamani, mambo ambayo uliyaona kwako ni ya muhimu. Licha ya kwamba wana wa Israeli Mungu aliwakomboa katika mikono ya Farao, wakaanza kukumbuka matikiti maji, wakaanza kukumbuka watermelon, wanakumbuka, wanasema afadhali Musa ungetuacha pale, tulikuwa tunapata watermelon, vitunguu saumu vilikuwa vinapatikana kwa wingi, tulikuwa tunakula vizuri licha kwamba tulikuwa tunateswa. Lazima utoke hapo, ukombolewe mwili na roho. Wewe unasema umeokoka na umetoka pale, lakini tukikuangalia vile vichochoro unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukija hapo unasema haleluya, nasikia Bwana ananena na mimi. Ananena na wewe wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tofauti ikaonekane. Kwa nini nasema hivyo? Tulikuwaga huko. Tunajua tunachonena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tofauti ionekane kama mtumishi wa Mungu. Kama wewe unayesema umeokoka, sio anayesimama hapa peke yake, wewe ambaye unaitanishwa na jina la Kristo. Mambo ya kale lazima uyaache. Mambo ambayo ulikuwa unatajwa nayo kitambo lazima sasa yasipatikane kwako tena, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema kwamba Ilikuwa safari ya siku 40, lakini ilikuwa safari ya siku 11, ikawagharimu miaka 40. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya manunguniko. Waibrania 3. Waibrania 3 mlango wa 19. Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 3 verse 19. Amen, imeandikwa pale. Basi okay, kuna shida. Hebrews chapter number 3, nitasoma verse number 3. Verse number 19. Inasema hivi. 3:19. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unaweza kuwa umeokoka lakini bado hauamini ile nguvu iliyokutoa Misri. Kumbe unaweza kuwa umeokoka lakini unasema kwa mdomo. Angalia wana wa Israeli, baadhi yao hawakufika kwa sababu ya nini? Ya kutokuamini. Kutokuamini ni kunungunika. Kutokuamini ni kulalamika. Hauna uhakika na kile ambacho alichonena Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kwa manunguniko hawakufika katika ile nchi ya ahadi. Wale wote ambao walinungunika, wale wote waliomlilia Musa wakamnungunikia, wakamlaumu, wakamwambia kwamba Musa, si heri ungetuacha huko tukakufia huko Misri kuliko uje tuache hapa tukufie jangwani. By the way, kule kulikuwa kuna makaburi, kuna mahali pa kuzikwa. Mbona unatuleta hapa? Kama Mkristo lazima tukaache manunguniko, tukaache mambo ya kale, tutembee na Mungu, tutembee na Kristo. Sasa tumejua kwamba ukale hauna maana yoyote. Misri hakuna msaada. Kwa Yesu peke yake ndio kuna msaada. Ingawa Paulo akasema kwamba kuna mambo fulani mazuri alikuwa anayaona, lakini sasa anayasema kwamba anayahesabu kuwa hasara. Kuna mambo fulani ulikuwa unayaona yanapendeza sana kwako, lakini lazima uyahesabu hasara ili umuone Mungu. Ili uone baraka za Mungu lazima uyahesabu kuwa mavi. Yalikuwa yanakufurahisha, yalikuwa yanakupendeza, ulikuwa ukifanya hayo mambo unaona kwamba yes, sasa wewe ndio kusema, lakini Biblia inasema kwamba lazima uyahesabu nini? Hasara. Licha kwamba umeokoka, unaweza kosa kufika katika ahadi zako kupitia nini? Kutokuamini kwako na kutembea katika ukale. Kombolewa mawazo, kombolewa akili, kombolewa pia na mwili. Kukombolewa, kuna mtu anaweza kaa kanisani lakini mambo ya zamani ndio anatembea nayo. Sasa unahitaji ukombozi pia wa fikra, hata kuwaza pia unahitaji ukombozi. Kumbe unaweza kuwa umeokoka lakini unawaza mambo mabaya. Kumbe unaweza sema umejazwa na Roho lakini kumbe mentality yako bado iko kule. Nafasi ikitokezea nitaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa, not Musa, Yusufu. Yusufu wakati Mungu alimuita, wakati alipokuwa anajua yule Mungu anayemtumikia, Yusufu hakufikiria fikiria. Hata wakati alipopitishwa katika majaribio, alipopelekwa katika nyumba ya Potifa, akaambiwa vitu vyote nimekupatia, lakini hapa usiguse huyu mke wangu. Hakutumia akasema kwamba wacha niitumie kama opportunity. Alisema sitamkosea Mungu. Hata hakuangalia Potifa, alimwangalia Mungu akasema kwamba ninajua Mungu aliyenitoa kule. Leo tunasahau Mungu aliyetutoa Misri. Tunamsahau Mungu aliyetukomboa. Tumeokoka lakini tunatembea katika matendo ya kale. Kwa masengenyo tuko, kwa mambo mabaya tuko, kwa vikao vibaya vibaya tuko, kusema watumishi wa Mungu vibaya tuko, pia tunaongoza hapo. Lazima tutoke hapo. Ukombozi lazima uonekane kama unataka kumuona Mungu. Sharti moja la Mungu ni kwamba unaweza kuwa unafanya yote, lakini kama hutatii neno la Mungu utakuwa msindikizaji bado. Paulo anasema kwamba Namlilia Mungu na namtafuta Mungu sana. Nisije nikawa mimi ni bridge. Nafikisha wengine mbinguni lakini mimi mwenyewe siendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unaweza kuwa unasema umeokoka lakini yale ambayo unayotembea nayo ni ya Misri. Lazima tukombolewe mwili na roho. Kwa sababu roho hadanganyi. Atakwambia hili si sawa na hili ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya huwaga yanakuwa story kanisani. Kwa sababu gani? Tumemzoea Mungu. Tumezoea kwenda kanisani Jumapili. Tunaenda tu tunaabudu. Lakini wacha nikwambie, mambo haya yanaweza kuwa ukweli katika maisha yetu kama tutatembea kama vile Mungu anavyokusudia. Mawazo ya kale na mambo ya kale yanaweza kusababisha ukaishi maisha yale yale ya kwenda na kurudi na unajulikana umeokoka. Na ndio maana unakuta hata katika ploti ambazo tunakaa tofauti haionekani. Unasema umeokoka lakini tangu ingie kwa ploti miaka 10 hakuna tofauti. Kwa sababu watu wakiketi barazani na wewe uko barazani. Fulani ni mbaya, hata mimi nimemuona ni mbaya. Yaani bado uko Misri na unasema umeokoka. Lazima tutoke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe watu wa kuzungukia pale pale. Kuwa mtu wa manunguniko ama kuwa katika jangwa kuna maanisha nini? Mara nyingine kuna maanisha kwamba kuto kumtii Mungu, kulalamika, manunguniko. Exodus chapter number 16. Nasoma hivyo kwa sababu ni Bible study na naruhusiwa kusoma vifungu vingi so that nisiongee maneno yangu sana. Tuseme Biblia sana kuliko maneno. Exodus chapter number 16. Kitabu cha Kutoka mlango wa 16, nitaanza mstari wa pili. Inasema hivi: Na mkutano mzima wa wana wa Israeli, wacha nianze mstari wa kwanza ili nielewe. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara ya Sini iliyo katika Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni huko barani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mkutano wote ukamnung'unikia nani? Musa. Wakaanza kumwambia Musa, licha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, mbona hatukuelewi? Ni wapi hapa umetuleta? Mimi nimeenda kanisani lakini sioni faida ya kwenda kanisani. Wacha nikwambie, unamkufuru Mungu. Angalia uzuri ambao Mungu alikufanyia. Ulikuwa uowe kitambo lakini Mungu alikutetea. Mbona usikumbuke vile Mungu alivyokutetea wakati ulikuwa unataka kuuawa? Wakati wachawi walipokusanyana wakuangamize, ulimwita Mungu akakutetea. Mbona leo unasahau, unamkufuru Mungu? Wakati walipopanga njama wakasema ataona huyu, Mungu alikutetea. Kwa nini isiwe sababu ya kumkumbusha Mungu uzuri ulionifanyia hata wakati nilikuwa ninalia? Yule pastor hata nilimuona hana mpango wote, hanisaidii. Unamsema vibaya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamlalamikia Musa, wakamnungunikia. Hiyo ni laana unatafuta pasipo kujua. Toka Misri, toka huko. Hata kama umemwona na mapungufu, muombee. Watu wasiomjua Mungu ndio wanapenda kulalamika. Watu wasiomjua Mungu wao ndio wanapenda kunungunika, ndio wanapenda kusema wengine vibaya. Lakini wakati unaposikia ubaya wangu unaniombea, hiyo inaonyesha kwamba ishara ya ukomavu, ishara kwamba unatembea na Mungu. Sio unaniangalia na jicho lingine tunasema tuone ataenda wapi. Hapo hakuna Mungu. Hata ukiomba mbingu ishuke, utaomba sana. Na huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tofauti ionekane. Lazima kama Wakristo tuache manunguniko. Verse 3. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapa tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata tukashiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii Ili kutuua kwa njaa kusanyiko lote? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kukumbuka zile nyama walikuwa wanakula Misri. Kama vile unasema umeokoka, lakini kuna msichana unakumbuka, unasema ninakumbuka yani wakati huo. Haufai kukumbuka tena. Umekuwa kiumbe kipya, wacha mambo ya zamani. Wacha sasa mawazo ya kale. Wacha mawazo ya jangwani. Sasa umekombolewa kwa damu ya thamani. Acha dhambi mpendwa. Acha mambo yako yale ambayo unayafanya kwa siri, umuone Mungu. Wacha sasa mawazo ya kale. Hii mambo ya kitambo achana nayo. Yatakuregesha nyuma, hautaenda mbali. Unakaa kwa simu, alafu unasema kuna namba nimeikumbuka hapa. Hebu acha nimsalimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Najua naongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mawazo ya Misri. Hayo ni mawazo ya kale. Ulitoka huko. Ulikombolewa kwa damu ya thamani. Sasa fikra zako lazima ziwaze mambo ya Mungu. Lazima uwaze Mungu. Asubuhi ukiamka Mungu, mchana Mungu, jioni Mungu. Hapo ndipo utaona nuru ya Bwana. Daudi akasema kwamba wacha neno lako liwe taa ya miguu yangu na mwanga katika maisha yangu. Kwa nini? Daudi alipomjua Mungu, alipokubali kutembea na Mungu, alijua kwamba neno la Mungu likiwa taa ya miguu yake hatarudi Misri. Neno la Mungu likiwa taa ya miguu yako hautakuwa mtu wa masengenyo. Neno la Mungu likiwa nuru katika nyumba yako hautakuwa mtu wa vikao vikao, kwa sababu nuru inatawala. Ukale umeondoka, umekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawaonyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Lakini angalia vile Mungu alivyohuruma. Licha pia wamenungunika, Mungu akasema basi sawa, kwa sababu wameanza kukumbuka vitu vya Misri, mimi nitafanya hivi, nitanyeshea mvua ya mana. Kila asubuhi watakuwa wanafanya nini? Wanaokota, wanakula, wanashiba. Lakini angalia hawakutosheka kama vile sisi hatutosheki leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewalisha mana, wanakula, wanashiba. Na wameambiwa kwamba hata msieke eti kwamba mtakula kesho. Lakini kutokuamini kwao, Biblia inasema kutokuamini kulisababisha wasifanye nini? Wasifike. Walionungunika. Wakaanza kujiekea, wanasema hatujui kesho itakuwaje. Na Mungu amesema kwamba kesho yani nitakuwa nawapatia kila wakati. Walipoweka, Biblia inasema kwamba yalikuwa yanaharibika kwa kutokuamini kwao. Lazima tutoke pia katika hali ya kutokuamini. Tuliamini neno la Mungu, tuamini na watumishi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio kuna kazi. Verse number 4. Verse number 5. Kisha kutakuwa na siku sita ya kwamba watayaandaa hayo, watayaleta ndani yao, yatakuwa ni mara mbili kuliko yawatokayo kila siku. Musa na Haruni akawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye akisikia manunguniko yenu mlivyomnungunikia Bwana, na sisi tunani hata tumnungunikie? Wewe ni nani umnungunikie Mungu aliyekutoa Misri, aliyekutoka katika mateso? Mimi nilisema hata waseme vipi, sitamwacha Mungu. Hata waniambie nimetupa mbao, simwachi. Hata nijue ni wewe unanipangia njama unimalize, simwachi Mungu kwa sababu yako. Maana ninajua aliponitoa. Sasa ni lazima ukumbuke Mungu aliyekutoa Misri, katika mikono ya Farao, katika mikono ya wachawi, walivyokuzunguka wakuangamize, walipofanya vikao wakuangushe, Mungu akasimama na wewe. Usinungunike mpendwa, kwa sababu bado Mungu ako na mipango mizuri juu yako. Usimlalamikie Mungu kwa sababu Mungu bado anakuwazia mema. Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni.
Mle asubuhi mikate hata mkakinai, kwa kuwa Bwana akisikia manunguniko yenu mlivyonungunika, yeye na sisi tunani? Manunguniko yenu yatakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana. Musa akamwambia Haruni, haya sema na mkutano wote na wana wa Israeli, njoni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manunguniko yenu. Ilikuwa Haruni aliponena huo mkutano wote wa wana wa Israeli wakaangalia upande wa bara, na tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli. Haya asema nao akinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia na Nitarudia. Ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia wakalifukiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Ukipata wakati utasoma hiyo kitabu chote, utaona vile Mungu aliwatendea wana wa Israeli. Utaona, yani nataka nikuambie kwamba usikumbuke mambo ya zamani kwa sababu yatazuia baraka zako. Wakati unapokumbuka mambo ya kale, wakati unapokumbuka wakati ule nilikuwa ninashiba na sasa nimeokoka nalala njaa, hicho ni ya kipindi kidogo. Mungu amekukusudia mema. Jeremiah 29 verse number 11, neno la Mungu linasema kwamba mimi ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mazuri, mawazo ya kufanikiwa katika siku zenu za usoni. Mungu hawezi kuokoa pale katika hatari aje kuache ukufie jangwani. Mungu hakukuokoa kule kwa wale maadui akulete hekaluni je uangamie hapa. Alikukomboa kwa damu ya thamani. Ana uwezo wa kukulinda, ana uwezo wa kukubariki. Shetani ni photocopy, lakini Mungu ndiye Mungu wa kweli. Shetani anaigiza, lakini Mungu hana maigizo, yeye ni Mungu. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. 1 Corinthians chapter number 10. Chapter number 10 verse number 10. Inasema kwamba wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa. Wala msinungunike kama wengine walivyonungunika wakaharibiwa na mharabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msinungunike kama wale wengine wasiomjua Mungu wakaharibiwa. Tusiwe watu wa kulalamika na kunungunikia watumishi wa Mungu na kulalamika lalamika pasipo kueleweka, msije mkaharibiwa na mharibu ama na mharabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitaki hasira ya Mungu iwake juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kulalamika, tusije tukaharibiwa, kwa sababu wakati hasira ya Mungu inapowaka hautajua utasimama wapi. Tasoma Numbers chapter 11 kuthibitisha yale mambo ambayo tunasema hapa. Numbers chapter number 11 verse 5 inasema kwamba twakumbuka, anza verse 4. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani aliyetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokuwa tunakula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mamboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeokoka lakini bado unakumbuka ule upande mwingine, na bado una sweat ukimuita Mungu, na bado uko na nia mbili. Piga ombi kweli, lakini unajua ukimaliza hapa kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoteze wakati. Wacha sasa, kwa sababu neno la Mungu halikuji bure. Sasa lazima tutoke Misri na miguu yote miwili. Sasa tuache mambo ya kale. Usianze kukumbuka uzuri ule wa kitambo. Achana nao sasa, ule ulipita. Sasa uko na Mungu ambaye ni wa vyote.
Mungu amekuandalia mambo mazuri. Wewe unaanza kukumbuka watermelon. Eh? Unaanza kukumbuka vitunguu saumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukombolewe nafsi na roho. Wewe ambaye unaitwa Mkristo, nasisitiza hapo. Wewe ambaye unajiita umeokoka na Yesu ni Bwana, lazima ukombolewe mwili na roho. Yaani namaanisha roho ikiokoka na mwili ufanye nini? Mwili uokoke. Mwili ukiokoka, roho ya Mungu atakaa ndani yako. Roho ya Mungu ndio atakuongoza, ndio atakwambia hiyo sio sawa. Wakati unataka kuinua mguu, Yaani ni kama unaona unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inakuthibitisha kwamba Mungu anatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuombe na maombi yetu yajibiwe. Kama kuna kitu kinafurahisha ni wakati unapopiga magoti unamuita Mungu na Mungu anajibu maombi yako. Yaani mpaka saa nyingine unajaribu kuelezea, lakini ni kama hata wewe mwenyewe unashindwa kueleza kwa sababu unaona ni kama, yaani ni kama si kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Unamjua Mungu wako na ulijua kwamba nilitoka kule, sasa sipo. Sasa ninamjua Mungu ninayemwabudu. Ninatoka katika matendo ya kale, natoka katika maisha ya manunguniko, sasa ninatembea na Mungu. Nimeacha ya kale, nimekuwa kiumbe kipya, ninatembea katika nuru. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Nikianza kukumbuka zamani, ninaondoka. Kwa sababu gani? Nuru ya Bwana inaangaza. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Sasa sitateleza. Hata ukitembea town ukiwa peke yako, hauna wasiwasi. Wakitaka kuniona wanione kwa sababu niko msafi. Lakini wewe unatoka mtu hapo unafikiri umeenda mbali, kumbe macho ya Bwana yanakuona. Kwa sababu gani? Bado unakumbuka Misri, unasema acha nitoke hapo kwa sababu najulikana. Acha niingie mitaa ya kati huko, najua sitaonekana. Jicho la Bwana linakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika yote Mungu anachukizwa na manunguniko. Wilderness mentality. Mambo ya kale tuliyokuwa nayo Misri tuyaache. Tukombolewe mwili pamoja na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapomjua Mungu hautakumbuka tena mambo ya zamani. Kwa sababu gani? Kuna vitu vinakusababisha wewe umwamini kwamba Mungu yuko na ni neno la Mungu linafanya kazi ndani yako na roho ya Bwana yuko ndani yako. Kwa sababu gani? Ukikumbuka magumu uliyopitia, ni kitu gani kinakusababisha ukumbuke pale tena urudi? Nikawa namwambia rafiki yangu mmoja, yaani hivi ni kitu gani kitasababisha kabisa mimi na akili zangu kabisa, na yaani vizuri kabisa hata nitamani ugali ya jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikumbuke niseme leo nimelala njaa, hata ningekuwa kule ningekuwa nakula maragwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unakumbuka mambo ya zamani na wakati sisi hataki kusikia hata hiyo jina. Unasema kule, unajua kule ikifika masaa unaangalia saa, unajua kuna uhakika, kuna lugha unatumia pale, kuna uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe umeokoka na umejazwa na Roho, lakini bado kuna mambo fulani umebakisha pale. Ambia, asijaonekana, siwezi onekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima sasa utoke hapo. Wakati unapotoka, nikawa namsikiza mtumishi mmoja anasema kwamba dhambi ni mbaya sana. Dhambi inakufanya unakuwa mfungwa. Dhambi inakuweka jela. Dhambi inakufanya unakuwa mtumwa. Dhambi inakufanya kwamba hautakuwa na ujasiri. Kuna dhambi huwezi kemea kama unatembea kwa hiyo, maana inakufunga. Hivyo ndivyo ilivyo Misri. Misri hakuna msaada. Duniani pale hakuna majibu yako, majibu yako yako hapa. Hapa ndipo unapata nguvu ya kusonga mbele. Hapa ndipo unajazwa na Mungu na nguvu ya Mungu hapa, lakini sio kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitamani kurudi Misri. Usitamani mambo ya kale. Maana Mungu mwenyewe anatuambia kwamba katika 2 Corinthians chapter number 5 verse 17 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Naomba nisome, wakati umeisha. Numbers 14 verse number 9. Kuna kitu nataka tuangalie hapo. 14 Verse number 9 inasema kwamba lakini msimwasi Bwana wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli ulikuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Wale ambao unaowaangalia, kwa sababu sasa umekombolewa, wale ambao ulikuwa unawaona wenye nguvu, neno la Mungu linasema kwamba wale watu ambao ulikuwa unaona wana uwezo unawaogopa. Wakati unapotembea na Mungu, wakati unapokombolewa mwili na roho, unatembea katika nuru, wale watu ambao ulikuwa unaona wana nguvu zaidi, Mungu anasema kwamba ile nguvu ulikuwa unaiona imefanya nini? Imeondolewa. Sasa usifanye nini? Usiogope. Tembea na Mungu hata kama nyakati unaona ni ngumu. Tembea na Mungu hata kama unaona umeisha. Tembea na Mungu, mwambie Mungu, nitakuwa mwaminifu. Sitarudi Misri hata kama ninalala njaa, hata kama watu wananidharau, hata kama wananiona nimeshindwa, sitarudi Misri kwa sababu Mungu najua wewe umeniita. Anasema kwamba wale ambao ulikuwa unaona wenye nguvu, nimefanya nini? Ile nguvu yao nimeiondoa. Ule uvuli ambao nilikuwa nimewekelea, nimefanya nini? Nimeutoa. Usiogope mtumishi wangu, usikumbuke Misri tena, maana Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Numbers 13. Nikikaribia kumaliza Numbers 13:31. Biblia inasema kwamba bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko waliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwao hawa Wafeneli. Wakajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anapokuokoa, wakati Mungu amekuita umtumikie, wakati umeitanishwa na jina la Bwana, una nguvu ndani yako. Hufai kuanza kutazama nyuma, unafaa kuangalia mbele. Kwa nini nimesoma huu mstari? Nimesoma huu mstari kwa sababu wale wana wa Israeli walipochaguliwa wakafanya nini? Uchunguzi. Wawili ndio walileta ripoti nzuri, wale wengine walijiona duni. Na wakati Mungu aliwahakikishia kwamba hata wale mnaona ile nguvu na kile uvuli nilikuwa nimeweka nimeuondoa. Unaogopa nini? Mbona ukumbuke useme kwamba afadhali tukae hapa hapa? Uacha kukaa hapo. Inuka uangaze, kwa sababu fanya nini? Nuru yako imefika. Wakati wako wa kuangaza umefika. Wacha kutembea katika ukale. Wacha sasa Mungu aonekane ndani yako. Wacha tabia za kale na mienendo ya kale iondoke na utembee katika upya. Nuru ya Bwana sasa iangaze. Utukufu wa Mungu ushuke juu yako. Wakati tunapoondoka katika ukale, maisha yetu yanakuwa tofauti. Kuna mambo umekuwa ukiombea, Mungu atayatimiza, kwa sababu hakuna chochote kile kinakuunganisha na zamani. Kitu moja niligundua kwamba kwa nini mara nyingi tunaomba na hatufanikiwi. Nikaja nikagundua kwamba ukisoma Lamentation 5:7 nasema kwamba baba zetu walitenda dhambi ama walifanya uovu na sasa hawapo. Lakini sisi ndio tunabeba nini? Tunabeba uovu wao ama tunabeba dhambi yao. Kwa sababu gani? Tumeokoka, lakini kuna mkono mrefu unatuvuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutakapotubu dhambi zetu, tutakapotoka tukaachana na mambo ya kale, ile connection ambayo tulikuwa nayo imekatika. Tunapata connection ambayo ni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwaogope wanaotuzunguka. Tusiogope walioko mbele yetu, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu. Isitusababishe turudi nyuma, tuzidi kuangalia mbele, kwa sababu Mungu ana mipango mizuri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ambazo Mungu alimwahidi Joshua, akamwambia usiogope, hata kama unaona wenye nguvu, unajua mahali nilikutoa, unajua nilivyokutetea. Hata hawa unaowaona mbele yako si kitu mbele zako, maana mkono wangu uko juu yako. Amen. Kwa njia nyingine kwamba lazima Tukaangalie ahadi za Mungu ambazo Mungu ametuahidi katika maisha yetu.